Historia zinawekwa kwa ajili ya kukumbukwa, historia zinawekwa kwa ajili ya kuhifadhiwa na historia zinawekwa kwa ajili ya kutufunza. Kilomita takribani 126 kutoka jijini Dodoma, jiji ambalo baba wa taifa ilikuwa ni ndoto kuwa makao makuu ya nchi. Hapa ninapozungumza ni Manyoni, na hapa kuna historia kubwa ya hayati baba wa taifa. Nyuma yangu kuna jengo, kuna nyumba ambayo amewahi kulala baba wa taifa. Alilala katika mazingira gani? Ilikuwa ni swala gani? Yapo mengi ambayo tunakuja kuyapata kutokea hapa Manyoni. Nyumba hii tunaweza tukasema kwamba ni nyumba ya ukombozi wa taifa la Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla. 93.7 Jembe FM tumefika hapa kwa kuangazia mengi yatokanayo kutokea hapa. Endelea kutufuatilia ufahamu ni yapi ambayo tumekuandalia. Mimi ni John Geoffrey Suzuki na hii ni 93.7 Jembe FM. Kama ambavyo nilikujuza kuwa tuko hapa kukupa historia, kufahamu mengi kuhusiana na nyumba hii. Mimi naweza nikasema kwamba ni nyumba ya ukombozi wa Tanzania, zamani Tanganyika kabla ya uhuru, lakini pia ni ukombozi wa bara la Afrika, kwa sababu Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba Tanzania ikiwa huru basi Afrika iko huru. Tupo na moja ya wazee ambaye atakuja kutupa historia nzuri kutokana na nyumba hii. Mzee, shikamoo.
Marahaba, ujambo bwana?
Sijambo, habari ya majukumu?
Mzuri.
Kwa faida ya wasikilizaji na watazamaji, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Rashidi Athmani Tagalala. Wameshasikia.
Okay, sawa.
Wamekuja wani mkazi wa hapa, lakini nimekuwa nikizunguka kama nyie wakati ule, wakati analala hapa Mwalimu, tulikuwa tumetoka Tabora kwenye annual conference.
Sawa.
Wakati ule ule tumeahidiwa na Mwingereza kupiga kura tatu, mbunge mmoja mzungu, mwingine Mwafrika, mwingine Mhindi. Kwa hiyo mimi katika mkutano ule nilikuwa kama katibu wa chama cha tano kutoka wilaya ya Kondoa, ni makao yetu ya mkoa wakati ulikuwa inaitwa Central Province. Palikuwa wilaya wakati wa Tanganyika ilikuwa na mikoa minane tu. Huu mkoa mlipo hapa ni Central Province, mkoa wa kati. Makao yake makuu yalikuwa Dodoma. Tulitoka Tabora kwenye 58, baada ya kufanya mkutano tukubaliane kwamba kura tatu tupige au sivyo tuwapigie mwenzetu. Katibu mkuu wa chama cha tano alikataa, Mtemvu, Zuberi Mtemvu, akamwambia Julius Nyerere, mimi siwezi kukubali kupiga kura tatu. Chama changu ni Tanganyika African National Union, vipi nimpige mzungu? Mwalimu akasema ni heri tukubali, vinginevyo hatutawapata Waingereza. Wacheni wakanifungie mlango katika bunge lile, nikawagasi ndani ya bunge Legislative Council, baraza la kutunga sheria wakati ule Legislative Council. Tunatoka Tabora, akajiuzuru Mtemvu kule ukatibu wa tano. Sasa tunarudi kutoka Tabora kumpata mzungu mmoja mbunge anaitwa Dr. Anna, ambaye atakuwa mbunge wetu wa jimbo la Kati. Tukapokelewa hapa kulala hapa, nyumba ambayo ilikuwa nzuri ina afadhali alale ni hii ilikuwa imejengwa siku nyingi ya kienyeji, unajua. Mwenye nyumba hii alikuwa anaitwa marehemu Juma Bilali, lakini naye alikuwa akikaa Dodoma.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.